Poleni sana Team Suzy, maisha ambayo mnaishi ni magumu sana, asije akakusimulia mtu kwa sababu namna ambavyo Suzy ameminywa kabali mdundiko, inaitwa kabali kuchomoa ulimi na macho kudondoka. Nilikuwa nikishuhudia ni kama Suzy ataka kufa hivi. Anyway, lakini congratulations na hongera nyingi kwa Team Sandra kwa sababu John he is happy now kwa sababu ameambiwa tumboni mwa Sandra yupo mtoto, sijui ni wa kike au wa kiume, whatever, lakini habari ndiyo hiyo. Team Suzy poleni sana kwa sababu mnaweza mkawa mmeandaa surprise kwa Team Sandra halafu baadaye mkauliza kiko wapi, au sio eh? Yes, by the way, natamani kufahamu ni wangapi wapo tayari kuona ndoa kati ya Sandra pamoja na John inabarikiwa kanisani kwa sababu hawawezi kufunga. Maanake ndani kuna mtoto, kwa hiyo lazima kutakuwa kuna kubariki ndoa, au sio eh? Yes. Sasa kama ni wewe ni miongoni mwa wale watu ambao wanatamani Sandra na John waweze kufunga, naamini kubariki ndoa kwa pamoja tukasherekea, basi tukutane kwenye comments hapo tujuane. Ukiandika tu hongera John kwa kuwa umempata mwanamke mzuri mwenye mtoto ndani yake, basi itakuwa ni perfect sana. Tuna concepts tatu ambazo kwa siku ya leo ndizo ambazo zitakuwa ni kama framework ya kuweza kuanalyze kile ambacho kimeweza kutoka kwa ajili ya kuifocus next episode. And concept ya kwanza, kama Sandra na baba yake hakuna maelewano, hata kama mzee ameambiwa kwamba Sandra anampenda John, je, ibada ya kubariki ndoa ipo kweli au ibada ya kubariki ndoa ni sentensi tata kwenu? Nafikiri hapo mwanzo nimesema eh? Yes. Je, pande mbili hazina usawa, si ndio? Ehe, mazungumzo hayana kikomo, bado hayajafikia tamati, hatima yao itakuwaje? Yaani kati ya John pamoja na mzee Tan, lakini pia kati ya Sandra pamoja na mzee Tan pale atakapoambiwa tunatamani kuoana sisi wawili, pabaya hapo sijui. Lakini by the way, kuna kitu nitakwambia hapo mbele. Katika concept ya pili, Suzy anaonesha hana shida na John. Huu ni ukweli kabisa, ila anatafuta kiki au point of starting, point ya kuanzia, na ameshaipata. Ameshajua udhaifu wa John upo upande gani. Je, anaenda kuanzisha tukio gani zito? Huenda Suzy akajinyonga kwa hasira. Kuna clip fulani nimetazama mahali nikimwona Sandra akiwa na rafiki yake as wameshangaa kitu wakiwa porini. Sasa sijajua ni kitu gani, lakini anyway kuna kitu huko mbele nitakudokezea cha pili ili uweze kunielewa zaidi. Then katika concept ya tatu, Mr. Tan anaonekana kuingia mtegoni kutafuta namna ya kupoteza machungu kwa huyu mrembo aka PC ya nidhamu kabisa, tena nidhamu nzito. Je, vipi kama akaipeleka hii pisi nyumbani na kusema huyu ndiye tulizo langu, pataeleweka kweli? Utanielewa tu nini maana ya kusema pataeleweka kweli. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye hizi three concepts very smart madhubuti ili tuweze kuanalyze kwa pamoja next episode. Lakini nipo na swali ambalo unahitaji kuliweka kichwani na kunijibu kwa maoni yako. Ndoa kati ya Sandra na John itabarikiwa ama haitabarikiwa? Kwa sababu mzee bado hajaafikiana na Sandra kumpenda John. Pabaya hapo inakuwaje mtu aliyekuumiza halafu namruhusu awe na mahusiano na mtoto wako? Hiki ndicho kitu ambacho mzee Tano kinamsumbua sana kwa head. Wewe unaonaje? Lakini swali la pili, kwa nini Suzy amekuja na intention ni kama ya kumkejeli Semeni, ingawa amemtuma hajafanya plani na alikuwa na shida ya kumtaka John huyu Suzy. Sasa kwa nini amemtusi mama yake na Semeni? Au ndiyo concept ya kwanza inajibu swali hili? Nafikiri ni wasaa mzuri sasa wa kuweza kuanalyze kwa kina. Tukianza na concept ya kwanza, as nimekuambia kwamba sina hakika Kama kutakuwa kuna kuamini kubariki ndoa kati ya Sandra na John, kwa sababu mzee Tano hayupo tayari, yani moyo wake bado haupo, haujaridhia kile ambacho Sandra amemwambia kwamba anampenda John, na laiti angeridhia, maana yake angetoa majibu ya papo kwa papo, si ndio? Lakini ameonyesha ni kama haja lile wazo sawa, amelipokea, lakini reaction yake, mwitikio wake sio mzuri. Hii ina picha gani? Nina wasiwasi huenda ubariki wa ndoa unaweza usiwepo, lakini ukawepo ili kuwafurahisha mashabiki na namna ambavyo mambo yatakwenda. Na katika hili naomba nikujuze kitu au nikuswali swali hivi, kwani John yeye shida yake kubwa ambayo labda inampelekea akakataliwa na mzee ni mzee kumpenda mtoto na kuhofia namna ambavyo alikuwa akimchukulia sometimes wakijibizana, au ni nini? Kwa sababu Tano inaonekana anampenda John na haipo tayari kuweza kumrelease, kwa maana kumwacha aende, si ndio? Yes. Sasa kama ni hivyo basi kukitokea negotiations, yani mazungumzo au makubaliano ya kuliweka hilo jambo sawa, yawezekana ndoa kati ya Sandra na John ikawepo. So hii furaha walionayo kwa maana ya Sandra pamoja na John ni furaha ya mpito ambapo itakuja kuibuka tena sehemu nyingine, kwa sababu kwa hiki kipindi bado mambo hayajakaa sawa. Ni furaha ndogo kwa sababu unajua John na mzee hawajaweka mambo sawa. Muda huo Suzy anafanya chokochoko fulani hivi kwa mama yake na John, kwa hiyo bado mambo hayajakaa vizuri, si ndio eh? Yes. But kwa sababu mzee ameonekana kuzungumza na hii piece smart kabisa, yawezekana atakapokuja kumknock kwenye akili na kutamani kuweza kuishi naye, mawazo yanaweza akapungua kweli na hatimaye mambo yakakaa sawa. Lakini nikasema hivi, kwenye hii concept ya huyu mzee, ya mzee Tano, huyu mwanamke akimpeleka pale nyumbani kunaweza kukaibuka mambo ya sintofahamu. Unajua ipo hivi, ukiwa na mabinti wazuri halafu akaja binti mzuri zaidi ya wale mabinti zako, na kuna vijana pale nyumbani wana promises za kuoa mabinti zako ambao wapo pale na sida mmoja, halafu akatokea binti mwingine ambaye anaendana naye, na wewe mzee umri wako umempeleka pale mwanamke ambaye si size yako, unajua yes. Kunaweza katokea changamkeni pale nyumbani kuna King, pale nyumbani kuna John. Sasa King kwa sasa hana mke. Suzy anamtamani John lakini nafasi hakuna. Maana yake inawezekana hisia zake zikarudi kwa nani? Zikarudi kwa King, lakini King hamtamani Suzy. Muda huo kumbuka kuna Tina. Tina anamtaka King, lakini ujio wa huyu mwanamke, hii pisi ya huku ikija kwenda nyumbani pale kwa mzee Tano ikakaa, sidhani kama King atamkumbuka Suzy wala kumkumbuka Tina. Hisia zake zote zinaweza kuhamia kwa huyu mwanamke na tayari series ikaanza kukolea baya sana. Sijui kama mnapata hiyo concept hapo. Yes, this is what I think about next episode. Sasa tukimalizia katika hii concept ya mwisho, kwa sababu hapa nimeunganisha concept mbili. Suzy anaonesha hana shida na John, si ndio? Kwa sababu angekuwa na shida naye asingemtusi mama yake. Sijui kama mnapata hicho kitu. Kumtusi mama yake maana yake moyo wake Suzy umeshafika mwisho wa kuona haya mambo yanahitaji maamuzi magumu. Swali ni je, anakwenda kuchukua maamuzi ya namna gani? Hii ni mbaya sana. Nafikiri mimi nilithink kwamba yawezekana amefanya hivi kwa ajili ya kutafuta ama kupata mwanya wa kuingiza matatizo. Yawezekana akaja kumteka Sandra ili ampate John, kwa maana Suzy ampate John. Hii ni possible. Ama anaweza kuchukua maamuzi magumu ya kwenda kujinyonga na ikashindikana, ama ikawezekana, whatever. So tunaweza tukapokea msiba kwenye next episode, ama tukapokea matukio mazito ya watu kuweza kutekana. Lakini kumbuka kitendo cha Suzy kumtusi Semeni mbele ya John ni ishara tosha kwamba Suzy hajakubaliana na mpango ambao Semeni ako nao, labda kama hajaanza kutekeleza, kwa sababu angekuwa ameanza kutekeleza huo mpango tungeona namna ambavyo angekuja kwa ukarimu na kumwendea taratibu John ili kuweza kutambua weakness of point au point of weakness, aweze kuingia ndani kufanya ABC. Mimi nafikiri katika haya ambayo nimeyazungumza hapa, unaweza ukawa umepata kitu fulani ambacho kinaweza kukakujazia kwenye akili, kwa sababu Katika vitu vyote ambavyo tuna analyze, kuna vingine vinaapia leo, vingine vinaweza visiapie, lakini vingine vikatokea mbele zaidi. So keep your mind katika haya mambo ambayo kila siku tunazidi kuanalyze. Na katika mambo ya msingi ya kuweza kuzingatia kwenye maisha, unaweza ukakutana na mtu katika mazingira ambayo ni sahihi, lakini wakati ukakupiga chenga. Kwa mfano, Sandra leo ana furaha sana, si ndio? Baada ya kuambiwa kwamba yeye na John si ndugu, lakini wakati mgumu aliopitia pale katikati ni wakati wa mashaka mazito, kwa sababu alipokuja kuambiwa kwamba John na Sandra ni ndugu inakuwa ni ngumu sana. Yaani ilimuia wasaa ambao hata ungekuwa wewe sijui ungefanya kitu gani. Kwa hiyo kuna wasaa mambo huwa yanapita, lakini kunakuwa kuna jawabu zuri mbele yake. Ila kitu cha pili ambacho nimenukuu, sijajua ni maamuzi gani ambayo Mr. Khan anaweza kuyachukua baada ya kufukuzwa na Mzee Tano. Yawezekana akaenda kujipanga kwa namna nyingine, anaweza akafanya vitu vya ajabu, lakini hebu tuone mchezo wake unaanzia sehemu gani, kwa sababu bado hatujapata foreshadow kwa kile ambacho anaweza akakifanya katika namna ambayo tunaiona. So mimi nafikiri kwa leo tuishie hapa, tuta meet next time kwa ajili ya kuanalyze vizuri hizi concepts ambazo zitapatikana huko na and so far, unajua eh? Yes. So mimi niseme hivi, make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.